Aha.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Asante. Aha.
Mimi kupenda kusema maana kwanza jina Yesu. Nilisemaga kustade maneno ya Yesu ni mambo ya ufunuo. Sasa watu hatugombani, kuelewa ndio hamuelewi. Na kuna ujanja ujanja wa kukimbia kimbia maandiko.
Sasa Samueli, hii ujanja ujanja wa kukimbia maandiko ndio nataka mimi na wewe sasa tuweke maandiko wazi, na anayekimbia kimbia maandiko atadhihirika tu.
Maana Ndio. Asante sana.
Hapa Biblia imesema utazaa mwana na utamwita jina lake nani?
Yesu,
Kwa sababu yeye ndiye atakayeokoa nani?
watu wake katika dhambi zao.
Wao watu wa Yesu wakina nani?
Wakristo, Matendo ya Mitume,
Wakristo. Asante. Waislamu tulieni. Kwa hivyo watu wa Yesu ni Wakristo, sawa?
Matendo ya Mitume 10:43.
Ngoja kidogo.
Ndio jibu.
Watu wa Yesu ni Wakristo, sawa? Uko na uthibitisho kwa maandiko.
Niko naisoma katika Matendo ya
Matendo ya Mitume ngapi?
10 3.
Ehe. Mpe maiki. Nafikiri kila mtu anasikia. Samueli ametoa hapa kwamba kuna ujanja ujanja wa kukimbia nini?
10 ngapi?
Maandiko. Sasa nataka tunaenda na andiko baada ya andiko, tuone nani anakimbianga maandiko. Ni sisi Waislamu au ni hao? Tayari yeye mwenyewe ashatutoa katika Mathayo. Mimi sikuwa nimetoka, aliyetutoa ni nani? Na huko alikokwenda tuangalie nani atatoroka huko. Soma.
Matendo ya Mitume 10:42 inasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu.
Ehe. Inasemaje? Ehe. Eh. Eh.
Karatua huyo manabii wote kumshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Eh. Ampe maiki. Asante sana Samueli.
Ndio.
Kila mwenye kumwamini atapata ondoleo la nini?
La dhambi.
Na umeniambia watu wake ni watu gani?
Watu wote, watu wa Yesu
Hapo ulisema. Mnamwona mjanja huyo?
waamini, watu waamini, waliomwamini Kristo, watu wote.
Mnamwona mjanja huyo? Wewe tulia. Sikiza, sikiza.
Ndio.
Wewe nilipokuuliza katika Mathayo, watu wa Yesu watu gani? Ulisemaje?
Si Kristo, si
Ulisema ni Wakristo. Nikakuuliza unaweza nipa andiko? Umenipatia andiko inayosema yeyote atakayemwamini Yesu atapata ondoleo la nini? Imetaja Mkristo hapo.
Neno Kristo. Kama utasoma Yohane 11 sikia iko
Asante, mpe maiki. Yohana 11 sekante. Mimi sina shida, si yeye mwenyewe ndio ameleta hukumu hapa.
Kufa leo mpaka utoe shatu leo.
Ngoja kidogo msomaji. Hapa mimi naenda kwa ile kipimo aliyokitupimia. Amesema kuna ujanja wa kukimbia kimbia kwa nini? Kwa maandiko. Sasa nataka nyinyi mnaosikiza wenyewe muangalie tu. Mwenye kuleta ujanja wa kukimbia kimbia kwa maandiko nani?
11 ngapi?
11 sekandi.
11.
Sekandi.
Wala hamufikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Mpe maiki.
hii ni zangu. Na ndio maana kuonesha kama maneno ya unabii iko ni ufunuo, aweze kuielewa kwa kusoma soma tu. Ndio kila kitu unaweza sema tunauliza hapa.
Haina tatizo. Mimi shida yangu ndogo tu. Hebu naomba pale ile kelele siwepo. Huyo mtu mwenye moto, kama unaenda enda, na kama hutaki kuenda mniletee kifungu, vitu viwili. Hebu mpatieni njia apite aende, asivurugie mkutano. Eh? Ishakuja. Ah, basi tokeni huko, kifungu yake iko hapa. Waislamu, kama kuna Muislamu huko atoke huko. Mwache aende penye anataka kuenda, siende yuko na haraka sana. Kifungu yako niko nayo hapa.
Mimi ndio niko nayo hapa. Kwa hivyo jeuri yako umekuja kunivurugia mkutano wangu, na mimi kifungu yako mpaka uombe umma huu msamaha ndio nitakupa. Hii uwanja tumelipia. Tujalipia hapa mkuje kutuonyesha madharau. Nafikiri hapa jana kulikuwa na mkutano, mlikuwa mnapita pita hivyo. Nauliza, walikuwa wanapita pita hivyo hapa? Waislamu walileta hapa fujo? Mwenye hiki kifungua nione mimi mwenyewe.
Kwanza jana Waislamu walikuwa hapa tele bila tatizo, hawakufanya fujo. Kimya, na mimi nilikuwa kimya.
Situvuruge hapa. Hebu ongea na huyu kidume hapa. Ongea naye huyo. Tutaendelea na mkutano hapa. Akwambie nani amemtuma kutusumbua hapa. Tunaendelea na muhadhara. Samueli, usituzungushe sana.
Anakusikia.
Unasikia Samueli? Wewe kwa andiko la Mathayo 1:21 ndio swali yangu ndogo ilitokea.
Sitakukamili.
Na tayari naona umeanza kutubanika maandiko baada ya maandiko. Na wewe ndio umeleta madai ukisema ya kwamba hapa kuna ujanja wa kutumia maandiko vibaya. Sasa nataka nijue kati ya sisi na nyinyi mnaotumia maandiko vibaya wakina nani? Kwa mfano mimi nikisema Uislamu dini ya Mungu, nitakutolea andiko nasema Uislamu dini ya Mungu. Sina haja ya kuipatia maneno ya kichwa changu wala ya mdomo wangu mwenyewe. Sasa nakuuliza tena, hawa watu ambao umesema ni wa Yesu, ukasema na watu wote walisikia, ulisema kwamba alisema ni wakina nani?
Kristo.
Sasa thibitishia umma huu pamoja na mimi kwamba watu wa Yesu ni watu gani? Lakini kama kwa mfano hii andiko umetoa hapa, rudia andiko 11:50. Swali iko pale pale na watu wakashangilia, na mimi nafurahia kwa ajili walishangilia kwa sababu inaonekana wanajua kuna mahali andiko imesema watu wa Yesu ni watu gani?
Inasema
Wa Kristo. Sasa kama hilo andiko hakuna, Samueli ujiandae ni kunyoe tu pia wewe kimaandiko. Aliyechukua miwani ya huyu ndugu yetu ampatie.
Linet,
Nani aliyechukua miwani?
Linet,
Anaitwa Lineti.
Linet,
Hiyo miwani mpatie ndugu yetu, kaomba msamaha. Apewe miwani yake. Ishavunjika. Hiyo sasa ndugu yangu ndo mshahara wa madhambi madogo madogo kama hayo. Ishavunjika. Tuendelee na andiko.
wala hamufikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Hebu mpe mic.
Ama kwako hawakuandika pia.
Tutamaliza andiko, lakini kwanza kabla hatujaimaliza, mpe mic kwanza. Hili taifa ambalo linazungumziwa hapa, taifa gani?
Maliza andiko yangu ndio kama utaniuliza. Niko
Taifa gani? Kisha tuendelee.
hiyo taifa kwanza Israeli. Huyu kuhani.
Ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu kwanza anakufa ili taifa la Israeli lisiangamie, sawa?
Si Israeli tu ndio andiko inasema watu wote ulimwengu wote.
Haya, tuendelee. Asante. Mimi nilikuwa nataka hiyo kwanza ieleweke.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo
Taifa lipi?
hilo.
Ngoja kidogo. Taifa lipi? Ngojeni, wacheni hilo. Yeye mwenyewe kasema. Mimi nataka kama kujua kama mnatusikiza. Alisema hilo taifa linaitwaje? Kwa hivyo kwanza Yesu wakati huo alitabiriwa kwamba atakufa kwa ajili ya taifa gani? Endelea.
Tuendelee. Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika.
Mpe maiki. Hawakusanyi watoto wa Mungu waliofanyaje?
Waliotawanyika.
Hawa watoto wa Mungu waliotawanyika wakina nani?
Niko nakuonesha waliotawanyika ni Wakristo.
Ni Wakristo. Andiko.
Andiko.
Tulieni Waislamu, huyu yuko kwa kinyozi hapa.
Amekaa kwa kinyozi, mimi ndio nafaa kunyoa nijue kulingana na kichwa chake. Amesema watoto wa Mungu waliotawanyika ni wakina nani? Andiko.
Andiko Matendo ya Mitume 11:26.
Mpe mic 11:6. Hapa uondoki mpaka kieleweke.
Leo njoo leo.
Mimi sina kifua, wewe ndio utatupatia tu maandiko. Hakuna tatizo. Lakini ujue mimi naangalia, kumbukeni alichokisema ya kwamba hapa kuna ujanja wa kupindua nini?
Maandiko
Sasa sijui kama mnaona mpinduaji nani? Maandiko analeta yeye tu, akijaza akijaza akijaza, na mimi nitakuosha na moja tu. Wewe leta 20, nitakupa moja, utaosha hizi zingine zote.
inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Inasemaje?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mpe maiki. Aliyekuja Antiokia nani?
Sasa unaanza kuona kama huko unauliza tunataka swali na sikia.
Taratibu, sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu. Ngoja kidogo, nitakusikiza tu.
Asante.
Nimekuuliza uko na andiko watoto wa Mungu ni Wakristo. Umenitolea andiko haina neno watoto wa Mungu. Ndio maana inabidi tujue hii andiko umeileta kwa madhumuni gani. Tunaichambua hilo andiko. Ndio tukifika mwisho kama haina watoto wa Mungu na kurudisha darasani, unitafutie hilo andiko watoto wa Mungu ni Wakristo.
Yako maandiko mengi. Unaona kama nilikuonyesha, sikia.
Kama yako mengi, sikiza, ngoja kidogo. Kama maandiko yako mengi, kama maandiko yako mengi kwamba watoto wa Mungu ni wakina nani?
Okay. Ndio. Wakristo.
Nipe moja tu inayosema, usiisemee. Moja tu.
Unaona sasa kama nataka kukupa iko pesa.
Iko, nipe.
Sasa kama niko nataka kukupa ilifo kujua tuko tunasema ukombozi. Kama tunasema tunaenda kwa watoto wa Mungu, tuache teme ya ukombozi, yaani jina la Yesu linalokomboa watu, kwanza tujiandae kwa habari ya ukombozi.
Ndio hiyo ujanja. Ndio hiyo ujanja ulikuwa unasema.
Lakini kama niko nasema hapana, sikia tu.
Mumeiona? Mumeiona? Hiyo ndio ujanja ulisema.
Niko na kuonyesha maana ya Biblia ni unabii.
Ngoja kidogo.
Maneno ya unabii kwa kufasiria na kusikia shehe.
Samueli, wewe umekuja ukanitoa hapa madai, na ndio maana hayo madai yako ikabidi niyaweke kwenye mizani mbele ya mashahidi wote hawa.
Ndio.
Ukasema kwamba maandiko hapa sisi tunavyoyatumia tunayatumia kiujanja na kama wenye tunayabadilisha kwa sababu hatuyaelewi. Sasa nimekuja nikakuweka wewe mwenyewe katika huo mizani, ukatoa andiko katika Mathayo 1:21. Usifikiri sijui penye tunatoka.
Hapana.
Na haukutoa Mathayo 1:21.
Ndio nilitoa, sijui
Ulitoa.
nilitoa.
Katika hiyo Mathayo 1:21 ikasema ataokoa watu wake. Nikakuuliza, hawa watu wa Yesu ambao atawaokoa na dhambi zao wakina nani? Ukaniambia kwamba ni Wakristo. Kisha nikakuuliza, uko na andiko ya kwamba ni Wakristo? Ukanituma katika Matendo ya Mitume 10:36, ilikuwa
42 43.
10:42 43. Andiko hilo likakuja likaongea kuhusu taifa. Nikakuuliza taifa gani? Ukanirusha katika Yohana 11:50, ikasema ni taifa la Israeli. Ukaniambia na wale wako pale kwa taifa la Israeli pamoja na watoto wa Mungu. Sasa nikakuuliza hao watoto wa Mungu wakina nani? Ukaniambia Wakristo. Nikakuambia ili sisi tukubaliane na wewe kwamba unasema kweli, ya Israeli hatujakuuliza. Kwa hiyo ni kweli watu wa Yesu walikuwa ni watu wa taifa gani? Waisraeli. Sasa hawa watoto wa Mungu ndio mahali penye wewe Samueli na wale mashabiki wako mnaingilia ili muingie kimaandiko. Usiniambie ziko mingi alafu unashindwa kutoa. Toa tu andiko inayosema Wakristo ni watoto wa Mungu. Kazi rahisi, au mnasemaje Waislamu? Kazi rahisi Samueli.
Sawa.
Usitie Biblia imani.
Kusema kwanza hii habari ya ukombozi, naamini kama hiyo neno ni Yesu ndiye mkombozi.
Asante, sikiza. Kama mimi ni kuamini kama Yesu ni mkombozi, naiamini hivi, mpe maiki. Alafu wewe ujue usifikiri kwamba ndio umesalimika.
Haya,
Nikimaliza hii yangu uniambie wapi andiko, wapi andiko, wewe taratibu.
leta andiko mwalimu.
Huyu najua ukisema anaweza toroka. Hapo toroki. Wapi andiko wa Kristo watoto wa Mungu, au sio Waislamu?
Samueli imekukuta leo.
Sasa ameniuliza, mimi naamini kwamba Yesu Ndiye mkombozi. Nimekwambia kama ni kufuata maandiko na iamini hivi, Matendo ya Mitume 13:21.
Njoo kwenye si tuko pale.
Hivyo ndio mimi naamini. Na Waislamu wote hao wanaamini hivyo. Soma 23.
Matendo ya Mitume ngapi?
13.
23. Inasema katika uzao wake mtu huyu,
Katika uzao wake mtu huyu, yani Daudi, ukianzia 21 naongea kuhusu habari za Daudi.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mpe maiki. Katika uzao wa Daudi Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Mwokozi
Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko niliyotoa, Yesu ni mwokozi wa watu gani?
wa Israeli, sema kufuatana na andiko yako.
Aha. Sasa wewe kufuatana na andiko lako, Yesu amekuja kuokoa Waisraeli pamoja na watoto wa nani?
Na wa Mungu watu wote waliosambazwa duniani.
Watoto wa nani?
Wa Mungu waliosambazwa duniani
Ehe. Hao watoto wa Mungu ambao wamesambazwa duniani ukasema ni wakina nani?
ni Wakristo.
Andiko.
Andiko Yohana 1:12.
Na ngoja. Asante. Mpe maiki Yohana 1:12.
Leo ni hatari Samuel.
Hapo vipi? Uchomoki hapo, yaani umejiingiza kwa shimo. Hiyo shimo mimi nilipoingia nikashindwa kutoka, nilitoka huko nikisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Inasema bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake.
Inasemaje? Mpe maiki. Mpe maiki.
Asante sana
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nani?
kwa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Wafanyika kuwa watoto wa Mungu.
Ndio,
Na ukombozi wa Yesu ulikuja kwa ajili ya Waisraeli na hao watoto wa Mungu, ambao hao watoto wa Mungu umesema ni wakina nani?
ndio, ndio. Ni wale wote waliokubali kuamini jina lake.
Ulisema ni wakina nani? Hiyo ujanja uleti hapo.
Ni Wakristo, ni Wakristo.
Ni Wakristo. Andiko.
Oh. Huko nauliza andiko nakwambia, andiko nakupatia andiko Matendo ya Mitume.
Andiko.
Matendo ya Mitume 11:6. Wale ambao wanaitwa Wakristo ni wale walioamini. Ndio wanaitwa Wakristo. Pale huko natafuta andiko na unaisha isikie.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Wote wanaosikia wanaisikia hiyo.
Wewe umekuja hapa na mashtaka kwamba kuna ujanja hapa.
Hapana. Ni masemi.
Sasa ngoja kidogo.
Ni masemi. Haiko msitaka hapana.
Ngoja kidogo. Nauliza umma, kati ya mimi na Samueli anayeleta ujanja sasa ni nani? Waislamu msijibu. Nauliza Wakristo, kati ya mimi na Samueli anayeleta ujanja nani? Ni mimi? Ni mimi? Haya, tuangalie kazi. Matendo 11:24, 26, hiyo anayoitaka. Sasa hapa hakuna kuhurumiana, hakuna kuangaliana. Mimi ndo mjanja. Soma andiko.
11 verse
Ehe. Andika 25.
hata tunaenda 25.
Ehe.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Mpe maiki kwanza. Aliyetoka Tarso kwenda kumtafuta Sauli ni nani? Si wewe ndio umeitoa?
Hivi 25 mimi sikuitoa, wewe uiseme, wewe mwenyewe unaileta andiko.
Wewe ulitoa gani?
Tuulize mimi. Mimi nasema 26 wale wanaokuja kanisa waliitwa.
Mpe maiki, soma 26. Soma 26.
Hata alipokwisha kumuona,
Ehe, mpe maiki. Hata alipokwisha kumuona, nani aliona nani? Hiyo ni yako sasa. Mpe maiki.
Maliza usomi, niko natafuta neno Ukristo. Ndio niko nakwambia.
Sitafuti neno Ukristo. Ukitaka tu nikutafutie neno Ukristo naweza kupa nyingi, lakini kile tunachotafuta ulileta hapa kwamba watoto wa Mungu ni Wakristo, ndio kitu tunatafuta.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa hapa kama itasema watoto wa Mungu ni Wakristo, mimi naenda na wewe kanisani na Noeli tutakula pamoja na wewe, na makaku nitafutie ile aliyenona, kama hiyo andiko itapatikana. Na kama hakuna Noeli haramu, na Ukristo kwako pia marufuku.
Hapana.
Mpe maiki, maliza andiko.
inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima Kusanyika pamoja na kanisa.
Ehe. Mpe maiki kwanza. Unajua hii utachanganya umma. Waliokusanyika pamoja na kanisa wakina nani?
Si Paulo na mitume na watu walioamini waliitwa kanisa.
Aha, unaona sasa?
Na wale nilisema
Mbona ulikuwa unaficha huko nyuma? Kwa hivyo aliyekusanyika pamoja na kanisa ilikuwa ni Paulo na nani?
na mitume
Rudi umpe maiki. Anzia 24. Ndio maana nikamuuliza, hakuna mitume hapo, wewe ndio unawaweka hapo, hakuna ati Paulo ni mtume. Anzia 24.
Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu wa imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Anzia 23. Nataka asikie jina yake hapo.
Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema.
Angalia hapo ni 20 na 22. Ndio nataja jina.
Habari hizo za watu hawa zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu,
Unasikia? Habari za hawa watu zikafika kwa kanisa iliyokuwa wapi? Yerusalemu.
wakamtuma
Wakamtuma nani?
Barnaba hata aende Antiokia.
Mpe maiki. Aliyetumwa Antiokia ni nani?
walimtuma Barnaba
Ametumwa na watu gani?
na kanisa Yerusalemu.
Iliyokuwa wapi? Kwa hivyo aliyekuja hapa ametumwa na kanisa anaitwa nani? Barnaba, sawa?
Ni mtume,
Ametumwa na nani?
alikuwa mtume, kanisa lilimtuma pia.
Kanisa ndio limemtuma. Asante. Kama vile tu imekutuma hapa, mpe maiki, endelea.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Mpe maiki. Huyu Barnaba pamoja na nani walikusanyika pamoja na kanisa?
Nakuonesha kama Barnaba pamoja na Paulo mitume hakuwa na kanisa Antiokia.
Ndio. Asante, asante, asante.
Wale kanisa walioamini waliitwa Wakristo.
Ngoja kidogo. Kuna kanisa moja iko wapi? Mpe maiki hapa, lazima ieleweke. Nataka kuleta ujanja.
Hatuna ujanja hapa.
Kuna kanisa huyu Barnaba amewacha wapi?
Yerusalema, kanisa Yerusalema na kanisa Antiokia.
Asante. Sasa huyu Paulo na Barnaba wamekusanyika pamoja na kanisa wapi?
Antiokia sasa
Wakafundisha kwa muda wa mwaka ngapi?
mwaka mzima
Wanapofundisha ni walimu, si walimu?
ni walimu.
Ni walimu. Asante, mpe maiki. Sasa walimu Paulo na Barnaba, na hao wengine?
Wakakusanyika pamoja na kanisa na wakafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mpe maiki. Kuna kanisa Yerusalemu, lakini hii Antiokia mwalimu ni Paulo na Barnaba, wanafunzi wao wakaitwa nani?
Kanisa lile kanisa la Antiokia ni wanani sasa?
Wanafunzi wameitwa nani?
Wanafunzi waliitwa Wakristo, mimi sipiki.
Asante. Walimu ni nani na nani?
Waliokuwa mitume ndio Paulo na Barnaba.
Alafu wanafunzi wao,
Wanafunzi wa kanisa la Antiokia waliitwa Wakristo.
andiko watoto wa Mungu ni wa Kristo, sio wanafunzi wa Paulo. Ndio mimi natafuta. Nipe andiko.
Ndio maana nilikupatia wote wa
Nipe andiko ili wanafunzi wa Paulo na Barnaba ndio wanaitwa Wakristo, sio andiko niliyokuitisha. Nimekuitisha andiko watoto wa Mungu ni Wakristo, au sio? Si ndio swali niliuliza?
Sasa
Sijakuuliza wanafunzi wa Paulo na Barnaba ni wakina nani?
asante sana. Sikia nikupatie elimu na kukupa akili. Wanaoitwa watoto fatana na Yohane, nilikwambia Yohane 1:12.
Mpe maiki Yohana 1:12. Hiyo ndio alafu sasa mimi nataka nikuingize kwa darasa sasa.
Yohana 1:12 nilisema hapa.
1:12.
Basi wote waliompokea aliwapa uwezo na kuwafanya watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Ampe maiki. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika nani?
Wa kuitwa watoto wa Mungu, wale walioamini jina lake.
Wa kuitwa watoto wa Mungu. Waliompokea nani?
Walimpokea Yesu Kristo, watoto wa Mungu.
Ndio waliitwa watoto wa nani? Na waliompokea Paulo
Sasa Paulo alikuwa anawafundisha nani?
alikuwa anafundisha nani? Si wanafunzi wake na Barnaba.
Alikuwa anawafundisha elimu gani?
Elimu gani? Mpe maiki. 3:7 Warumi. Unaniuliza ni alikuwa anafunza elimu gani?
3:7 Warumi inasema, ikiwa Kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Mpe maiki. Alikuwa anawafunza kudanganya.
Hapana, hii ni kutokuelewa, hii ni habari ya ufufuko.
Hapo amesema ukweli ya Mungu imezidi kudhihirika kwa sababu ya nini yangu?
Uongo wa nini? Alisema nini? Uongo gani alisema Paulo?
Uongo wa nani? Rudia tena, kwani ulikuwa usikizi? Wewe mimi nimekuachia, nimekupa nafasi ututolee andiko, ushahidi. Watoto wa Mungu ni watu gani? Ametoa hajatoa? Alafu saizi ananiuliza elimu aliyopewa na Paulo ni gani? We kama usemi uongo kama mwalimu wako, tupatie andiko. Watoto wa Mungu ni watu na nani? Wa Kristo. La sivyo mwalimu wako huyu na anatuambia kazi yake na kazi yako. Soma andiko.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi nikingali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Mpe maiki. Ukweli wa Mungu umefanyaje?
Ungali unaendelea kuziririka.
Kwa sababu ya uongo wa nani?
Sema kwa sababu ya uongo wake.
Wa nani?
Kwa Paulo kama vile anavyosema.
Sasa kama Paulo ni muongo, mwanafunzi, kama Paulo muongo, kama Paulo ni muongo, mwanafunzi wake atakuwa
Sio sema tumaliza kwanza tugombane. Sasa nani kwa nakuuliza unipe elimu gani aliwafundisha? Hii uongo ni uongo gani? Uongo gani anasema uongo wangu ni nini?
Asante, asante. Elimu moja, elimu aliyowafundisha, ambayo aliwafundisha, na hiyo uongo ni gani?
Alifundisha wanafunzi. Okay.
15:15 Wakorintho wa kwanza. Ngoja nikunyoe kinyozi ya baba yangu.
Ngabe njoo kuwa wewe basi au sisi. 15:15 wa Korintho wa kwanza imesema, na hapa inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi ya uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua,
Ambaye, hebu mpe maiki kwanza. Ndugu yangu Samueli, Paulo anasema sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Niko nakufuata. Sema tu, sitakusemea andiko. Sema uongo. Wewe mimi sina masemi maandiko hapa. Wewe ndio unasema, niko nakufuata. Sasa nikusemee tena wewe. Sitakusemea.
Nataka kujua, ulisema kuna ujanja hapa, ndio mimi nataka.
Unipe uongo wa Paulo na unipatie elimu aliyowapatia wanafunzi. Ndio
Ndio hiyo uongo yake ya kwanza, anasema sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kwamba alifanyaje,
ya kwanza alimfufua Kristo fuatana nayo andiko ambayo hakumfufua vile unasoma.
ambaye na wewe unaamini Yesu alifanyaje?
Soma andiko pale pale 16 18.
Asante. 16 mpaka 18. Yaani niambia niende huko mwenyewe. Singoacha tu niende mwenyewe. Tena ndio naongeza. 16.
ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufufuliwa, wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Sikia sasa.
Mpe maiki. Endelea. Tulia. Mwenyewe amesema tuendelee.
Napenda sasa kukupa elimu usikie kama Paulo hakusema uongo. Na Waislamu wote muisikie.
Haya. Haya.
Hatutafanya fanatism hapa.
Haya.
Lakini sikia na Wakristo wanaotusikia kwa mbali.
Haya.
Paulo hakusema uongo, anasema kweli.
Haya.
Kisha watu walipinga, wengine hakuna ufufuko, wengine wanasema kuna ufufuko.
Haya.
Sasa kama anasema ingawa kama hakuna ufufuko, sasa tunafanya uongo.
Haya.
Kumbe Kristo alifufuka. Ndio maana nakwambia soma ile maandiko 16 18 hapa.
Asante. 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 Uzuri wewe Samueli unaandika kwa mate, lakini ile iliyoandikwa na wino bado iko. Soma ile imeandikwa na wino. Hii yako ya mate inabaki tu tumboni.
Na kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka bure kabisa.
imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Mpe maiki. Useme ifike 18 ama ufikishe 19. Endelea.
Roho 19. Tuendelee. Lakini
Endelea mimi nakuja.
sasa Kristo amefufuka katika wafu, ni mko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Tuendelee.
Mpe maiki.
Lakini andiko nasema wazi habari ya ufufuko, Paulo hakusema uongo. Kuna watu kama nyinyi Waislamu Mafarisayo ni watu waliopinga ufufuko.
Ngoja, ngoja. Taratibu. Taratibu. Samueli, wewe unajua vizuri kuliko maandiko.
Sasa maandiko kwa wazi mzee.
Iko wazi. Mauti ililetwa na nani?
Na mtu mmoja
Na kufufuka ikaletwa na nani?
na uzima ikaleta na mtu mmoja na Adamu wa kwanza.
Mauti ililetwa na nani? Andiko.
Andiko katika Warumi sura 5:12.
Paulo.
Sasa unaniambia tu, ni andiko tu nalo.
Si ndio nimekuambia? Yaani unatuthibitishia. Nilisema huyu bwana muongo na wanafunzi wake anawafunza nini? Haya, Warumi ngapi? Tupatie hiyo uongo.
Mimi nakuonyesha kama unaamini kama kuko ufufuko kwanza.
Ngoja kidogo.
Sikia tusende kwanza.
Ngoja kidogo. Isionekane tunashindana na tusichukue muda tukaenda kwa muda mrefu sana.
Okay, asante sana. Asante sana.
Nataka tusaidiane kitu kimoja ili isionekane kama mashindano.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo wewe unaamini ya kwamba Yesu amefufuka?
Ninaamini kabisa na ninaitangaza kwa sio.
Unaamini kwamba Yesu amefufuka?
Alifufuka.
Na unaamini Paulo akisema kwamba Yesu amefufuka?
Ndio. Hata Qur'ani naamini kama Yesu alifufuka.
Taratibu, tutakuja huko taratibu.
Ndio.
Sasa mimi nataka tumuulize huyo huyo Paulo, Yesu atafufuka lini? Sawa.
Hii andiko
Ngoja kidogo. Mimi yeye mwenyewe ameanzia hapo juu akisema ameonekana kuwa shahidi wa uongo wa Mungu kwa sababu amemshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakufanyaje? Hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Na wewe ushaienda kwa makaburi kuona mfu akitoka huko?
ikiwa iko
Wapi?
uone unaona
Ngoja, ngoja kidogo. Huko tusiende mbali tunachukua muda mrefu Samueli.
ndio twende tu tunapoteza muda.
Ngoja kidogo. Sasa mimi nakuuliza, iwapo Paulo atatuambia Yesu hajafufuka, unanisikia? Iwapo Paulo tutampata akituambia Yesu hajafufuka, lakini atakuja kufufuka, tumwamini au tukatae?
Siamini kama atasema Yesu hajakufufuka.
Auamini? Nimpe nisimpe?
Kama unaandika sikia kwanza.
Nimpe nisimpe?
Mimi niko naipokea sasa, ndio maana niko nakuja hapa, niko na sikia.
Haya, mpe maiki.
Sasa hii Yesu kwanza.
Sikiza hii. Hii najua kwako mpya. Paulo mwenyewe.
Tafadhali kwanza, tafadhali. Hii andiko naamini kama alifufuka hapo.
Siamini.
Soma kwanza 18 anasema wazi.
Sikiza, sikiza ndugu yangu Samueli. Usihepe. Wewe umetoa hili andiko ukasema iteremke.
Hapa.
Ukajaribu kutuonyesha kwamba Kristo saizi ameshafanyaje?
Alifufuka.
Na ndio mimi nakuuliza, Paulo mwenye alisema ikiwa wafu wafufuliwi Kristo hajafufuka. Unajua kwamba Paulo anajua Yesu atafufuka siku nyingine, sio hii. Ndio nakuuliza, au hujui hiyo andiko?
Alifufuka, alikwisha fufuka.
Paulo anasema atakuja kufufuka.
Uilete.
Nikupe na nikikupa, mpe kwanza. Hapa ndio kibano kinaanzia. Na nikikupa, unakubali ni kweli?
Sina ikubali ni kweli. Sasa unaona kenye napoteza Wakristo wengi.
Waislamu kunja ngumi. Nataka kukupa, kunja tena. Kunja tena. Takbir! Mpe maiki. Ulikuwa hujui? Tena sikupatii kwa kitabu kingine. Nataka mfungue masikio. Paulo anasema Yesu atafufuka lini? Wakorintho wa pili 4:14.
Unaona
Hiyo hiyo Wakorintho. Paulo anasema siku ambayo Yesu atafufuka. Alafu hiyo tuambie tupeleke wapi? Tuchukue ile au hii? Labda bado jiandae.
inasema
Kwa ajili mimi andiko yangu niliyoitisha wapi wa Kristo watoto wa Mungu nimepewa au sijapewa? Sasa mimi nitakuwa namuonea nikiendelea kusimama. Nitakuachia muda ukifanya research uipate. Narudi au mnasemaje Waislamu? Lakini kwa sahihi aliuliza wanafunzi wa Paulo aliwafunza nini? Nikasema aliwafunza nini? Sasa angalieni, yeye amekuja akatudanganya Yesu alifufuka. Paulo anasema si kweli, Yesu atakuja kufufuka baadaye. Soma andiko.
tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo atatufufua nasi pamoja na Yesu.
Atatufufua nasi pamoja na nani?
Na Yesu.
Mpe maiki. Wewe umekufa.
Nakwambia kama Yesu alikwisha fufuka.
Taratibu, sikiza.
Na hii
Wewe umekufa.
kufa kuna aina mbili ya
Ngoja kwanza, sija kuuliza aina mbili. Ufufuo ni aina ngapi?
Na ufufuko pia una aina mbili.
Huko siendi. Yesu hapa Paulo anasema yeye atatufufua sisi pamoja na nani?
Na wewe uende sawa.
Na Kristo ndio andiko inasema.
Kwa hivyo sisi wakati wetu wa kufufuka tutafufuka na nani?
Yohane 5:20.
Hapo hapo.
Nikupe jibu.
Huyu anataka kutoroka. Huyu anataka kutoroka.
Sitoroki.
Hapa andiko nasema atatufufua pamoja na nani?
Pamoja na Kristo ndio maana kuonesha ufufuko uko aina mbili.
Asante. Taratibu, taratibu. Kwa hivyo sisi na Kristo tutafufuka siku? Nijibu, sisi pamoja na Kristo tutafufuka siku ngapi?
Hii andiko ni kuonesha haiko hii andiko niko nakwambia ufufuko Kristo alikwisha fufuka. Hii habari kusema
Nakuuliza, ngoja. Nakuuliza, ili andiko la kweli la uongo?
hii andiko na ni ya mafundisho, ni fumbo hii andiko.
Ngoja kidogo. La kweli la uongo?
Andiko iliandikwa.
La kweli au la uongo?
Nadhani unanielewa maisha yangu lililo kweli tunaamini kweli, lakini isiyokuwa kuongo tunaikataa. Hii andiko na kuonesha Kristo ambayo nasema hapa ni kwa habari ya ufufuko aina nyingine, sio ufufuko ya watu wanaozikwa.
Iwe ni ufufuo wa aina nyingine, ya pili, ya tatu, ya nne. Andiko hili kwamba sisi tutafufuliwa pamoja na Yesu, la kweli la uongo?
Ni andiko iko kweli, andiko kweli ni mtu
Ni ya kweli. Asante. Kwa hivyo kama tutafufuliwa na Kristo, bado Kristo hajafanyaje?
haiko hiyo. Sikia sasa nikwambie.
Samahani, mimi acha nimhurumie.